Ama mnasemaje watu wa Matuu? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Jambo la nne, nasema pia tumesema kwa sababu wananchi wengi wanaenda hospitali, wanahangaika na malipo ya hospitali. Sasa tutaweka bima ya afya itakayosimamiwa na serikali. Kila mwananchi yenye itawezesha kila mwananchi aende hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Gharama italipwa na bima ya afya itakayojumuisha Wakenya wote. Wale saa hizi mnalipa shilingi 5,000 kila mwezi kwa NHIF, tutapunguza kutoka 5,000 kila mwezi mpaka shilingi 3,000 ama mpaka shilingi 300 kila mwezi. Na wale ambao hamna uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Matuu, tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize. Si mnajua mimi nashindana na ule jamaa, ule wa risasi moja, ule bwana Kitendawili. Si mnajua mimi nashindana na yeye? Mko na hiyo habari? Sasa mimi nauliza nyinyi, ile tunashindana na Kitendawili ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Kitendawili si alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Hapa Machakos, tuache ile ya Kenya kwa sababu ya Kenya ni mingi. Hapa Machakos, nikiwa deputy president, tumejenga kilomita 380 ya lami hapa Machakos. Kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges 5 hapa Machakos County. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima kutoka watu 60,000 mpaka watu 190,000. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya milioni 800. Sasa mko na ICU, mko na radiology, mko na renal unit. Tulikuja kufungua na rais. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya huyu mtu wa kitendawili hapa Machakos iko wapi? Kazi ya kitendawili iko wapi hapa Machakos? Hii Machakos County kuna barabara kitendawili amepanga ikajengwa? Kuna stima ameunganisha mahali popote? Amepanga mambo ya hospitali mahali popote? Amepanga mambo ya masomo ya watoto wenu mahali popote? Hata sadaka peke yake kanisani, mniambie amekuja sadaka kanisa gani hapa Machakos? Kuna sadaka yote ama nimemuonea? Kuna mahali mumesikia huyo mtu ameleta sadaka hapa Machakos? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtaamua. Kura yenu ni ya bwana Kitendawili, hana kazi, hata sadaka amekosa. Kura yenu ni ya Kitendawili ama ya huyu hasla mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione. Harambee! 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 Na sasa sikizeni jameni, unajua na mimi sio ati namuonea bwana Kitendawili. Si mnajua mimi niliunga mkono Kitendawili 2007, si mpaka nikamuunga mkono mpaka akakuwa prime minister. Ni kweli ama si kweli? Lakini wakati niligundua hii mtu hataki mambo ya Mungu, nikasema hapana, hapana. Sasa ukisikia mtu analalamika wakati watu tunajenga kanisa, anaanza kusema hii pesa nyingi mnapeleka kanisani ni ya nini? Oh, sijui nini nini. Nikaona hii mtu ambaye haamini Mungu, mimi sina biashara na yeye. Nikawachana na yeye. Nikawachia Kalonzo, nikamwambia wewe endelea kusukuma hiyo mtu, mimi sijui kama ni, si hata juzi mlisikia hata Kalonzo naye.
hii matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mtakubali watu wa Matuu tutembee pamoja? Matuu tunakubali tutembee pamoja? Jambo la pili, mimi nataka vijana wa Matuu mnisikize. Vijana mko? Vijana wa Yatta mko? Mnisikize kwa makini my friends. Sawa sawa. Sisi tunasema hivi, mambo ya ajira ya vijana katika taifa letu la Kenya sio mambo ya mchezo tena. Tuko na vijana milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Shida yao ni ajira. Na wanaongezeka kila mwaka, wanaongezeka vijana 600,000, 600,000 wanaongezeka kila mwaka. Mimi nawauliza watu wa Matuu kwa heshima, lazima tuwe sasa na mpango, tuwe na plan. Tafadhali hii kitu hii, wewe teremsha hii nini, toa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Matuu? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Tumesema hivi, kwa sababu vijana milioni 5 wamemaliza shule, hawana ajira na wanaongezeka vijana 600,000 kila mwaka. Tumesema kama Kenya Kwanza hatutengenezi plan, tunatengeneza Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana wetu. Vijana mnanisikia? Tumesema hivi, katika hiyo Marshall Plan tunaweka bilioni 200 kila mwaka kwa text.